Zinamiliki kwa lazima na zinamwendesha kwa namna anavyofanyeje, kwa namna inavyotaka.
They possess him by force. And they control him as how they want.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah. Praise Jesus.
Nisomee Mathayo 27:62.
Read you Matthew 27, 62.
Ni ishara ya umiliki. Mstari wa 62.
Mathayo 27 mstari wa 62 anasema, hata siku ya pili.
Nisikilize hii stori nzuri ambayo unaisoma kila siku, nikwambie jambo hapa la muhimu sana.
Read this good story, let me tell you an important thing.
Hata siku ya pili ndiyo iliyo baada ya maandalio, wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakamkusanyikia Pilato,
Ni siku ya pili, ni siku ya maandalio, wakuu wa makuhani wakamkusanyikia Pilato.
wakasema, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema alipokuwa akali hai, baada.
Akasemaje? Ndio. Sikiliza hii kauli nzuri. Amen.
Amen.
Nataka usome kwa alama za uandishi mwanangu. Amen.
Amen. Wakasema,
Sikiliza hii kauli kwamba wakaenda wakamwambia yule mjanja.
Listen to it. That they went and
Sema yule mjanja.
yule mjanja, yule mjanja,
Sema yule mjanja.
say the deceiver.
Wakasema yule mjanja alisema
We say that deceiver said
yule.
atakufa.
that he would die.
Kuna kitu alikisema. Amen.
There is something he said.
Amen.
Hebu soma nisikiongee mimi.
Wakasema, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema alipokuwa akali hai, baada ya siku tatu
Alisemaje? Ndiyo, alipokuwa hai alisema kwamba baada ya siku tatu atafanyeje?
nitafufuka.
Nitafufuka. Si ushaona watu wanajifariji kwamba mwenye haki huanguka mara saba akainuka tena.
You say people are comforting themselves. The righteous fall down 7 times and stands up again.
Si ndivyo eh?
Is that it?
Kuna hiyo naanguka hunyanyuki. Kwa hiyo wakati unasema nitanyanyuka,
Sometimes you fall and you're saying, I'll get back up.
kuna watu wako hapo mlikuwa matajiri sana, amen.
There are people here that were super rich.
Lakini ghafla uchumi wako umefanyaje?
And suddenly your wealth started to deplete.
Umeporomoka, haupo kwenye level hiyo, amen.
It depleted. You're not in that level.
Uko chini.
You are below.
Maanake upo kwenye level ya mauti na unatamani sasa kwa neno la Bwana ufufuke utoke hapo, amen.
It means you're in the level of death. And you desire by the name of the Lord to resurrect and come out of.
Umeelewa vizuri? Lakini wakati wewe una plani hicho, kuna kitu wanasema ufalme wa giza sasa, madhabahu za kichawi, amen.
But as you're planning that, the second demon and demonic altars, they're saying, aha,
Wanasema aha, ule mjanja alisema atafanyeje?
that deceiver said that he will,
Alisema anaweza akainuka tena.
said that he can rise again.
Alisema tumemharibia ili eneo, anaweza akasimama.
He said we destroy this area. He said he can stand.
Okay, tulifanya hiki kitu tukavuruga maisha yake, ila anajitia moyo anaweza akafanyeje?
We ruined their life and he gave himself comfort that he can rise again.
Sasa kuna kitu hapo anakisema eh?
So something that is saying,
Mstari wa 64, basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama hata siku ya tatu, wasije
Anasema amuru ili kaburi lilindwe. Haleluya.
say command the tomb
Amen.
Kwa nini?
to be secured.
Ndani yake kuna mtu anatakiwa atoke kule.
Why? Because in it, there is someone who is supposed to
Haleluya.
Amen.
leave.
Anasema amuru lilindwe,
They say, command it to be secure.
Wasije wanafunzi wake wakamwiba
wasije wakamuiba
na kuwaambia watu amefufuka katika wafu,
na kuambia watu kuwa amefufuka katika wafu.
na udanganyifu wa mwisho utapita ule wa kwanza.
Wao huwa wanaita udanganyifu.
They call it deception.
Pilato akamwambia,
Pilato akawaambia,
mna askari, nendeni mkalinde salama kadiri mjuavyo. Wakaenda wakalilinda kaburi salama kwa kulitia lile jiwe muhuri pamoja na wale askari walinzi.
wakaenda kulilinda lile kaburi salama. Lakini kulinda tu haitoshi, wakalitia nini?
Not to secure it is not enough. They sealed it.
Muhuri,
Wakalitia nini?
They sealed it.
muhuri,
Sema kwa sauti, muhuri.
Say seal.
muhuri.
Nataka nisikie sauti ya mtu, sema muhuri.
I want to hear the voice of someone say seal.
Sema tena muhuri.
Say seal.
Sema tena muhuri.
Say seal.
Mshitue jirani yako anayesinzia sinzia, mwambie muhuri.
Shake your neighbor who is sleeping, tell them seal.
Mwambie muhuri.
Tell.
Mambo mengine yamekuja.
And then others, That things will come.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Kwa hapo wanasema kwamba lipigwe muhuri, maana yake sisi ndio wamiliki wa aliyeko ndani.
So they say to be sealed.
Tutaamua ale nini leo, tutaamua hiyo fedha amepata aifanyie kazi gani.
We are the possessor will choose of him what to do with his money.
Na mtu anielewa vizuri.
Is it understanding me?
Kwa hiyo wao wanaamua. Ndio maana kuna mpango unaweza ukawa nao kabla hujapata hiyo pesa.
So they decide. That's why there's a plan that you might have before getting that money. But when you hold that money, the agenda changes in your mind.
Ukishaishika tu ajenda inabadilika kichwani. Kwani ni wako ambao wanakupangia utaratibu.
Why? Because they are the ones that who are changing.
Wao wana arrange ufanye nini, wana arrange uende wapi, utumie vipi ile pesa.
They arrange what to do. Wanapanga what to go, how to use the money.
Wanakuelekeza kupitia mihuri ya kichawi.
They instruct you through demonic seals.
Bwana Yesu asaidie sana.
Praise Jesus.
Hallelujah.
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 Wakati nakumbuka naingia kidato cha kwanza,
As I was entering Form 1,
nilikuwa na changamoto moja shuleni.
I had one challenge in class, in school.
Nilikuwa nikifika tu shuleni,
It's when I would enter the school,
mwili mzima upande ukatia
my whole body, the other half,
unakuwa na ganzi. Amen.
would be numb.
Lakini pia ninaacha kuona.
But also I stopped seeing.
Naacha kuona. Amen.
I stopped seeing.
Sasa ile hali ikanitesa sana.
So that situation tormented me.
Kwa nilikuwa najikuta
So I would find myself
kila siku kwa mwaka mzima
every day for an entire year,
unakaa shuleni miezi mitatu. Amen.
you stay in school for only 3 months.
Unakaa darasani miezi mitatu.
Stay in class for only 3 months.
Pamoja na neema ambayo Yesu alikuwa ananisaidia, lakini nikaona hapana.
Regardless of the grace that Jesus was helping me. But I said no.
Nikiwa kwenye maombi siku moja, Mungu akanifunulia jambo.
As I was in prayer one day, God revealed something to me.
Nikamwona mtu nikiwa naomba.
I saw someone as I was praying.
Maana niliamua kuingia kwenye maombi, namuuliza Bwana shida nini?
I decided to enter into prayers and ask God, what's the problem?
Kwa sababu sikuwa na mtu wa kunielekeza wakati huo.
Because I didn't have anyone to direct me.
Nimekaa kwenye maombi siku 4 za maombi.
I stayed in 4 days of prayer.
Ile siku ya 4 Mungu ananionyesha mtu.
That fourth day, Jesus showed me someone.
Lakini namuona mtu ambaye ninafanana naye.
And I saw someone that I look alike.
Namuona yeye anasoma na anafaulu vizuri.
I can see that someone reading and passing well.
Madarasa anahudhuria, anafanana na mimi.
That person looks like me.
Yule mtu napomuona baadaye, wakati naendelea kumwangalia, nikawa naona anabadilika sura.
Later, as I continued to look at them, I saw that person was, the face was changing.
Anarudi sura yake halisi ya mtu ninayemfahamu, afu ni rafiki kabisa.
And it went back to the face that I was seeing, and he was also a friend.
Haleluya. Nikashtuka kwenye yale maono, nikamuuliza Mungu jambo.
I was shocked, and I asked God, when God gave me instructions
Bwana akanipa maelekezo kwamba kuna kitu kilifanyika kwenye maisha yako. Kwa hiyo kile kitu ambacho wewe kingekufanya ufike mahali,
that there's something that happened in your life, and the thing that would have brought you to be somewhere, someone is using.
kuna mtu anakitumia. Haleluya. Kwa hiyo yeye anakuwa na control na maisha yako.
So he has control with your life.
Nilipofunuliwa kile, niliingia kwenye maombi kama kichaa.
As I got revealed of that, I entered into prayer like a mad person.
Haleluya. Niliingia kwenye maombi kama kichaa.
I entered into prayer as a mad person.
Nilienda mahali polini, nikakuta kuna kanisa moja liko polini.
I went somewhere I saw there was a church that was in the middle of the world.
Kuna watu tu wanaomba pale, wao waendagi nyumbani.
There are people only praying there, they're not going home.
Na mimi nikaenda polini pale, nikaungana nao.
And I went there and I joined together with them.
Nikakaa pale.
I stayed there.
Kaa pale.
I stayed there.
Tukaomba sana hadi nikafunguliwa.
And I prayed
Haleluya.
until I was delivered.
Nimetoka pale kuanzia siku ile, yule mtu alibadilika.
I came out from that day
Amen. Yale matatizo yakarudi kwake.
that the problem, that person changed, the problem went back to him, and I was free.
Alafu mimi nikawa huru. Kuanzia siku hiyo sikupata hiyo shida tena.
From that day, I could not get that problem.
Nini? Kuna mahali nilikuwa nimefungwa na vifungo vya kichawi.
Because there's something, someplace that I was tied, and it was a witchcraft.
Amen. Vifungo vya nini? Vya kichawi.
Witchcraft.
Kuna watu wanaota ndoto, kuna mtu anakuuliza maswali mnafanana.
The other people who are having a dream, To
Haleluya. Kwa Sema mtu ninayemuona tena ni mimi mwenyewe ananiongelesha.
Say the person I see is me and talking to me.
Yaani ni wewe unajiota, unajisemesha, unajiuliza maswali.
You have a dream that you're asking yourself questions.
Manake ni mihuri ya kichawi kwenye ulimwengu wa nini?
These are demonic spirits in the spiritual world.
Wa roho. Kuna mahali wamekudhibiti.
There is a place they have already limited you.
Kwa inatakiwa ivunjike ili uweze kuwa huru.
And they need to be broken for you to be free.
Haleluya. Kuna mtu anaelewa vizuri?
Is anyone understanding me?
Kuna mtu anaelewa vizuri?
Is anyone understanding me?
Sema mihuri ya kichawi lazima ivunjike.
Say all witchcraft seals, they must be broken.
Nataka nikwambie mtu wa Mungu, wachawi hawana huruma kama unavyodhani.
I want to tell you, the witchcraft do not feel pity just how they don't have pity with you.
Hawana huruma na wewe. Moja ya kiapo cha uchawi au cha ufalme wa giza,
One of the vow of witchcraft or the kingdom of darkness,
wanakana undugu. Amen.
they
Anakana. Yaani mtu ameuza nafsi yake kwenye ufalme wa giza.
someone sells their soul into
Amekana kama ana mama, amekana mimi sina mama duniani.
he has rejected and said as if me, I don't have a mother, I don't have a brother, I don't have a friend, I don't have anyone.
Haleluya. Sina kaka, sina dada, sina ndugu, sina rafiki. Ni kiapo cha kichawi.
That is the vow of witchcraft.
Alafu anapewa wazazi wa kichawi.
And it's given the parents witchcraft parents.
Haleluya. Kwa nini maana ya kile kiapo? Kwamba asiwe na huruma kama walionayo wanadamu.
What is the meaning of that vow? It's for them not to have compassion as how humans have.
Halafu awe na uwezo wa kuua yeyote, hata mtoto wake.
For him to have the power to kill anyone, including his children.
Haleluya. Ndio maana mchawi anaweza akaua yeyote, awe mama awe mtoto wake awe nani.
That's why the witch can kill anyone. Be it mother, be it his own child.
Kwa nini? Kwa sababu wana kiapo cha kichawi.
Why? Because he has the witchcraft.
Kwa hiyo hana huruma na maisha ya mtu kama unavyodhani.
So he does not feel pity with the life of
Hana huruma na maisha yako.
He does not feel pity with your life.
Hafurahi kuona wewe unaenda unafurahi.
He's not happy to see that you go and you're happy.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Hasira nilionayo humu juu ya uchawi natamani na angel wawe nayo.
The anger that I have concerning witchcraft, I wish for angel to have it.
Haleluya. Amen. Kwa sababu moja ya watu ambao wamefanywa mpaka sasa uwe hivyo na ni uchawi.
Because one of the people that they for you to be as how you are right now is witchcraft.
Umenielewa vizuri? Kuna naongea kwa mifano halisi, si ndivyo eh?
I'm talking with real examples.
Bwana Yesu asaidie sana.
May Jesus help us.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata wewe uchawi
Even you witchcraft
na mizimu kwenye familia huko, uchawi na mizimu kwenye hiyo familia,
and idols in the family. Witchcraft and idols from the family.
ndugu zako wamelogwa, wamepigwa uchawi, familia nani?
Your relatives.
Umenielewa vizuri?
You understand me?
Wewe umenielewa?
You understand me?
Mihuri ya kichawi.
Those are witchcraft seals.
Ndio maana kuna wakati unafika hatua unatumia juhudi nyingi alafu matokeo zero. Amen.
That's why there are times you use a lot of effort and the results are zero.
Unawaza ukate na tamaa.
And you start thinking and you do not give.
Amen. Lakini hakuna ukata tamaa, unafunguliwa, unaendelea mbele kwa jina la Yesu.
There is no giving up. You will be delivered and you will continue forward in the name of Jesus.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina upate kubarikiwa.
Say amen for you to be blessed.
Sema nafunguliwa na ninaendelea mbele.
Say I am delivered and I continue forward.
Sema nafunguliwa na ninaendelea mbele.
Say I am delivered and I move forward.
Amen. Kuna watu wakati anafunguliwa mwingine, yeye anaona shida, anahisi kufunguliwa ni aibu.
The people as others are being delivered. She sees a problem that deliverance is.
Hapo ndipo matatizo yako yanabaki. Mtu wa Mungu, nataka nikwambie, umekuja peke yako.
That is how your problems. People of God, let me tell you, you came here alone.
Haleluya. Kila mtu anajua matatizo yake.
Everyone knows their problem.
Kwenye shida zako hakuna mtu wa kuja kukusaidia.
In your problem, there's no one to
Ndio maana ukiwa mbele za Yesu, achana.
That's why in front of Jesus, stop.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Kuna watu kwa sababu anaona aibu, wengine watanionaje mimi, kwa anajikuta sasa hayuko tayari kufunguliwa.
The people who feel shy, and he finds himself that he's not ready to be delivered.
Na Mungu anakupita sasa, nani anapata hasara?
And God will pass you. And who will be getting losses.
Na nielewa ninachokisema?
You understand what I'm saying?
Unapata hasara.
You get a loss.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kuna binti mmoja tuliwahi kumfungua mwaka mzima kila siku, na alikuwa na juhudi kweli anahudhuria. Leo yule binti ni nabii wa Mungu mzuri sana.
There was a lady that we delivered, and that lady is a very good prophet.
Hallelujah.